Shukuru sana Cletus kuweka kumbukumbu hii. Nilikuwa silali, alikuwa ananisumbua sana. Baba, picha imeonekana, unaonekana, naomba unisamee babangu. Ndugu zangu wajumbe, si utani, kumbukumbu ziko hapa. Picha hii ilipotelea humu humu, lakini tumeitafuta. Baada ya kuyasema hayo, naomba kuwasilisha.
Hii picha ya Juma Suedi ilipotea poteaje hapa manispaa na imekuja kupatikana baada ya miaka 10? Ndugu zangu, migogoro ina faida, ina na hasara. Hapo nyuma uliwahi kutokea mgogoro hapa manispaa. Isachi ilikuwa sio mgogoro, ni watu walitengeneza kitu kikachukulia mpaka manispaa hapa ikawa kama vile vurugu. Katika vurugu, picha ya marehemu baba yangu Juma Suedi Kagasheki ikapotea miaka 10. Lakini mimi wakati huo mwaka 2015 nikachaguliwa na wananchi wangu wa Rwamishenye kwamba sasa nawe nenda ushike bendera ya Chama cha Mapinduzi uende utuwakilishe katika manispaa. Wakati naingia hivi, ile picha ikawa imepotea. Tumejaribu kuitafuta hiyo picha ya marehemu Juma Suedi Kagasheki, hiyo picha ikawa haikupatikana. Miaka 5 ikaisha, miaka 5 mingine ikaisha, lakini mwaka 2026 yupo mtu ambaye alikuwa anahusikana na mambo ya maktaba hapa manispaa, anaitwa Mr. Cletus. Akasema tutafutie hiyo picha ya marehemu Juma Suedi Kagasheki. Lakini mimi kwa ujasiri wangu nikawasiliana na familia, hiyo picha ikawa haionekani. Lakini picha iliyokuwa hapa manispaa kama picha zinavyoonekana za madiwani wengine wale wote waliopita sipo, lakini picha yake ikawa haikupatikana. Lakini bahati nzuri marehemu Juma Suedi baba yangu alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye biashara, lakini wote walishatangulia mbele ya haki. Lakini yupo mtoto wake ambaye yuko Marekani, yuko nchi moja inaitwa Wisconsin, ambaye niliongea naye akasema picha hiyo anayo yeye kama kopi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nikashirikiana na Cletus, akanitumia hiyo picha, nikamuonesha Cletus, na hiyo picha kwa sasa hivi wameitengeneza vizuri. Hiyo picha sasa hivi wameiweka katika sehemu yake, na yeye alikuwa ni mwakilishi wa manispaa ambaye ni meya, alikuwa ni mtu wa tatu, waliotangulia ni wawili na yeye alikuwa ni mtu wa tatu, na wengine wameshatangulia mbele ya haki, lakini waliopo wengine wapo. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmetaka kuona furaha niliyo nayo.
Na umesema amekuwa akikusumbua babako, babu yako.
Kiukweli, niseme ukweli, kila nilipokuwa nalala kitandani nyumbani, baba alikuwa ananisumbua, anasema, mwanangu Suedi, baraza la madiwani wanapoingia mle ndani na wewe uko ndani ya baraza la madiwani, unapoona picha za wengine mimi sipo, unajisikiaje? Tafuta hiyo picha popote pale uipate uiweke. Kikweli nilikuwa nasumbuliwa na baba, alikuwa amelala, yuko makaburini, amelala Kishenge tulipomzika. Lakini baada ya kupata hiyo picha, kwa sasa hivi nalala vizuri, tunamuombea vizuri para pema alipolala hapo Kishenge, para pake. Kwa kweli leo katika baraza nimewasilisha taarifa vizuri na nimeeleza baraza kuhusiana na hiyo picha. Kiukweli baraza lote limefurahi na wamenipigia makofi.
Asante. Kwa hiyo utaendelea kuilinda.
Na hiyo picha nimewaeleza mkurugenzi pamoja na meya pamoja na baraza la madiwani. Picha hizo ni kumbukumbu za kudumu ndani ya manispaa. Ile ilipotea, naomba na hii isirudie tena kupotea. Sio ya Juma Suedi peke yake, picha zote za mamea huwa zinabaki kama kumbukumbu za kudumu ndani ya manispaa. Lakini ujue kwamba familia ya Kagasheki ni familia ambayo ina damu ya Chama cha Mapinduzi na ina damu ya mkoa huu. Kwa nini nasema hivyo?
Ninasema hivyo kwa sababu wakati Nyerere anatafuta uhuru wa nchi hii, mtu wa kwanza kuja kumuona hapa Kagera, sio Bukoba, Kagera, aliyempokea alikuwa ni marehemu Swedi Kagasheki ambaye ni babu yangu mimi. Huyo Swedi Kagasheki wakati anampokea Nyerere, wakati huo ukoloni wa hapa ndo ulikuwa umejikita katika utawala, lakini ujasiri wa Swedi Kagasheki, yeye alisema hivi: kwa kuwa tumempata mtu ambaye anatafuta uhuru, mimi nitaungana naye. Alikuwepo akina mzee Swedi Kagasheki, alikuwepo akina Ali Migeyo, alikuwepo akina Rupia, yani na wengine na wengine, lakini kiongozi mkuu alikuwa ni Swedi Kagasheki. Wakati huo familia ya Swedi Kagasheki alikuwepo, alizaa watoto, alimzaa Abdalla Swedi Kagasheki, akamzaa Juma Swedi Kagasheki na wengine na wengine wameshafariki na wengine bado wapo. Waliopo sasa hivi baba zetu wadogo, yuko Abubakar Swedi Kagasheki, yuko Mariki Swedi Kagasheki, yuko Ali Swedi Kagasheki, hao bado wapo. Lakini alicho hasa mzee Swedi Kagasheki alisema hivi: wanafamilia, mimi hata nikifa muendelee kutetea mkoa huu wa Kagera, muendelee kutetea manispaa ya Bukoba mjini. Alipofariki, lakini wakati huo Abdalla Swedi Kagasheki yeye aliendelea kuitumikia serikali, akawa balozi. Alifanya kazi na Nyerere, akamteua kuwa balozi wa nchi Zaire, akawa ni balozi Cairo. Baada ya hapo mzee balozi akastaafu. Lakini wakati huo hapo nyuma, mwaka 1968 Juma Swedi Kagasheki ndiye alikuwa meya wa hapa Bukoba. Alichaguliwa na baraza la madiwani likamchagua na akafanya kazi kweli ya umea. Baada ya kufanya kazi ya umea, muda wake ukafika mwaka 1973 ndio muda wake ulipofika. Lakini marehemu Juma Swedi na yeye akasema hivi: wanangu, muendelee kutetea manispaa hii ya Bukoba ili kusudi iendelee kuwa na maendeleo. Baada ya hapo, kaka yangu Balozi Hamisi Swedi Kagasheki wakati huo yuko Geneva anafanya kazi za Umoja wa Mataifa. Alipostaafu, rais wakati huo alikuwa ni Benjamin William Mkapa marehemu kwa sasa, akasema bwana, nenda ugombee kiti cha ubunge. Mwaka 2005 ndo akaja huku kugombea ubunge. Alipokuja kugombea ubunge akapata ubunge, akafanya kazi yake miaka 10 ya ubunge hapa jimbo la Bukoba mjini, na wengi mliona kazi aliyoifanya, na muda wake ukafika. Walipofika muda wake, basi na wengine na wengine wakachukua.